Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wema Mwana Has Billion, Wema Tanzanian Sweetheart Lady Tanzania tena amekumbuka mahaba aliyokuwa anapewa na Diamond Platnumz. Wewe pata time ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Instagram, basi nikwambie kwamba Tanzania hautoweza kupitwa na habari ambazo zitakuwa zinajiri. E bwana, tunakumbuka ya kwamba Wema na Platnumz walikuwa ni watu ambao kuanzia day one mahaba yao yalikuwa appreciated. Nakumbuka wakati mapenzi yao wanayaanza, Wema alikuwa ni mtu ambaye karibia kila ambaye alikuwa anaingia Instagram lazima alikuwa anamsifia, anasema Wema kuwa na Diamond Platnumz wamecheza kama Pele, na alikuwa ni mmoja kati ya mahaba ambayo alikuwa anapendwa sana. Sasa leo Wema kwa namna moja ama nyingine ameweza kuyakumbuka mahaba ya Diamond Platnumz, upendo wa Diamond Platnumz, ukaribu wake na Diamond Platnumz, na of course ameshindwa kujizuia tena. Ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kushow the love they have before, na hiki ndo tunakiita the true love never end. Kama ambavyo Wema alishawahi kuongea pia kwenye akaunti ya Instagram ambayo tulikuwa tushakuwekea kwenye akaunti yetu ya kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wana mahusiano mazuri tu, ushikaji wao uko fresh tu, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, hawawezi kuachana kwa sababu ya maneno ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza mitandaoni. No, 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 no. Wataendelea kuwa marafiki day 1, day 2, day 3, forever, mpaka pale ambapo labda Mwenyezi Mungu anaweza kumchukua mmoja wao, then wakawa wameachanishwa kwa namna kama hiyo. Sasa Wema Isaac Sepetu ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram unaweza ukaona kiki ambacho mimi ninakusogezea right now. Wema amesema these are the memories, Septemba 16, 2018. Yani 2018 Wema pamoja na Diamond Platnumz walikuwa bado wana urafiki. Wema pamoja na Diamond Platnumz walikuwa bado ni washikaji. Wema pamoja na Diamond Platnumz huenda walikuwa bado wanapasha. Huenda, yani huenda inawezekana eh? So inawezekana. Sasa Wema bwana ameweza kutuwekea picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapa. Hii ni picha ambayo ilikuwa imewekwa na moja kati ya watu ambao wanampenda Wema, anaitwa Wema underscore Nis ya NISI, Wema underscore Nis. Akasema when I was still in the dream land. Akacheka sana, then akamtag Wema. Kwanza tumaanishi hapa when I was in the dream land, wanamaanisha kwamba nilipokuwa bado niko kwenye ndoto na njozi za kuwa na ukaribu na Wema Isaac Sepetu, when I was in a dream land. Then akamtagi Wema Isaac Sepetu. Sasa hii bwana haikuwa tu sehemu ya kile ambacho kimekuwa kikijitokeza mitandaoni, bali ni sehemu ya kitu ambacho pia kinaendelea kwenye maisha ya Wema Isaac Sepetu. Ni kila inapoitwa leo Wema ni lazima mkumbuke Diamond Platnumz, na sababu ya msingi ni vile tunafahamu ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Sepetu wamekuwa ni washikaji since day one, na karibia kila ambaye anapata time ya kuweza kumfuatilia mitandaoni pia amekuwa akipendezwa na kile ambacho kimekuwa kionekana. Na wana Nzengo, wewe wana Hasbirian wamekuwa pia akifuatilia nyendo za karibu za Wema Isaac Sepetu ambazo amekuwa akiziendesha pamoja na Diamond Platnumz mpaka leo hii, yani mpaka sasa hivi bado Wema Isaac Sepetu pamoja na Diamond Platnumz ushikaji wao haujawahi kufa. Wameendelea kuwa washikaji, wameendelea kuendesha maisha yao, wameendelea kuwa na ukaribu na maisha yanaendelea kama kawaida. Ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zinajitokeza mitandaoni. Mimi ningesema pia ni moja kati ya story kubwa ambazo inabidi uzifahamu, ni moja kati ya story kubwa ambazo inabidi pia uzitambue kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Sepetu wanaendelea kuwa na ukaribu wa hali ya juu zaidi. Lakini pia tunakumbuka ya kwamba Diamond alitangaza kwamba jimbo liko wazi, yani sasa hivi yuko free, yuko single, mtu yeyote ana uwezo wa kukaa pale na mtu yeyote pia ana uwezo wa kuanzisha mahusiano na yeye bila tatizo. Wema naye pia ndo kama hivyo anatupostia picha ambazo zinamuonesha akiwa na Diamond Platnumz, akiwa anayakumbuka mahaba, yani mahaba ambayo mimi naweza nikasema kwamba tokea Diamond Platnumz aingie kwenye mahusiano, Basi haya mahusiano ni mahusiano pekee ambayo yamemfanya Diamond tumfahamu vile alivyo, na ni mahusiano pekee ambayo yanamfanya Diamond Platnumz kuwa Diamond Platnumz, na ndio mahusiano pekee ambayo mpaka sasa hivi yataendelea kukumbukwa kwa namna moja ama nyingine. Hebu tazama hapa ambacho amekiandika Wema. Wema amesema, mimi na baba wa 4 enzi zetu. Wewe, mimi na baba wa 4 enzi zetu, akimaanisha mimi pamoja na mwanaume mwenye watoto wanne enzi zetu. Hii ni mwaka 2018 Septemba 16 2018. So ni moja kati ya event ambayo pia nakumbuka ilikuwa sana inamchanganya Zari kabla kuachana na Diamond Platnumz. Na tunakumbuka kwamba miongoni mwa sababu za msingi ambazo pia zilipelekea Zari kuweza kujiengua kwenye kitengo cha mahusiano ni kwa sababu pia ukaribu na Wema Isaac Sepetu ambao Diamond Platnumz alikuwa nao kwa kipindi hicho. Nakumbuka kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia zaidi mitandaoni na kuangalia ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikijiri, unaweza ukawa ni shahidi namba moja kabisa ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Sepetu hawajawahi kuacha urafiki wao, yani hawajawahi kuacha ukaribu wao. Na nakumbuka pia hata hivi siku za karibuni pia wameendelea pia kushow love mmoja baada ya mwingine, kuonesha kwa mwenzake ya kwamba bwana, mimi bwana bado naendelea kukukubali. Nakumbuka pia hata A Boy from Tandale ilivyotoka, Wema aliweza kuisupport tena sana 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 sana. Lakini tu sio A Boy from Tandale, nimekuwa nikiona pia Wema amekuwa akisupport sana kazi za Diamond Platnumz mara kadhaa. Lakini pia Wema amekuwa na ukaribu na Zuchu ambaye pia ni mrembo ambaye amekuja hivi juzi juzi kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazidi kuwa wakubwa kila anapoitwa leo, na haijawahi kutokea akafeli kusimama kwenye maisha yake. So ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo inabidi vitambue ya kuwa vimekuwa vikimweka zaidi kwenye chat. Kwa mfano kama leo hivi Wema ameweza kumposti, leo tunamuongelea tena Wema kwa namna moja ama nyingine anazidi kumfanya Diamond kuwa Diamond yule ambaye tumekuwa tukimwona. Sasa maswali ni mengi sana yanajitokeza. Je, Wema analimisi penzi la Diamond Platnumz ama Wema anamchukuliaje Diamond Platnumz sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz hana mtu. Na vipi kuhusiana na kupasha kipolo? Wanaweza kawa wanapasha kipolo hawa? Wanaweza kawa labda siku moja moja hivi wanarudisha tena mahabati ambao walikuwa nao kipindi cha nyuma. Inawezekana, lakini inawezekana ama ikawa haiwezekani. Hebu niambie kwa upande wako mwana HAS_BILLION, kwa upande wako wewe unalionaje hili, lakini pia unalichukulia vipi kwa kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni cha Wema Isaac Sepetu kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz? Ni jambo baya ama ni jambo zuri zaidi? Lakini Wema kwa upande wake amemkumbuka Diamond na ameamua pia kutuletea kwenye akaunti yake ya Instagram ya kwamba enzi zetu, yani mimi na baba wa 4. Mimi kazi yangu pia ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hii ili uweze kuifahamu. Lakini niambie kwa upande wako, kitu gani ambacho umekigundua kwenye hii video ambayo unaitazama right now kuhusiana na Wema Isaac Sepetu pamoja na Diamond Platnumz? Lakini kama ndo kwanza umetutembelea wewe, ili usipitwe na habari, kuna watu wengi ambao wamesha subscribe, lakini huwa mnakosea kitu kimoja, ukisubscribe unaishia hapo. Kwa hiyo tukiposti video unakuwa hauipati. Wewe hakikisha ukisubscribe unabonyeza na alama ya kikengele, wanasema turn on post notification. Hapo unakuwa umeua na kila habari inayokuja utakuwa unaipata tu straight, yani moja kwa moja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.